Hii. Kwa majina yangu ni Baba Mchungaji Oliver Tambo kutoka kanisa la Jesus Care Church of All Nation upande wa Kayole. Ninakualika kanisani muda na wakati wowote. Njoo tuketi nawe chini tuzungumze, tuombe, na kisha nikaweze kukuambia ni tatizo gani ambayo imekuwa ikikosesha amani katika maisha yako. Kabla nikaweze kuingia katika andiko ambalo Bwana ameitia katika kinywa changu, nilikuambia kwamba nikikanyaga pepo kushoto, nikanyaga chini kulia, mapepo yakisikia sauti hii yanatetemeka, wachawi na waganga wakisikia sauti hii wanatawanyika, kwa maana upako nilio nayo ni upako ambao ni wa kifalme. Yule Mungu aliyetuma Musa akaokoe wana wa Israeli, yeye ndiye amenielekeza katika nyumba yako, nije nikaweze kukuondoa kwa magonjwa, nije nikaweze kukuondoa kwa utumwa, nije nikaweze kukuondoa kwa mateso, nije nikaweze kukuondoa kwa ufukara. Unapoamini pamoja nami, mtazamaji wangu, ninaamini kuna kitu ambacho Bwana anaenda kutenda juu ya maisha yako kupitia mikono ya manabii Israeli aliokolewa na kupitia mikono ya manabii Israeli akahifadhiwa. Bwana anaenda kukutendea mpendwa, mahali popote ulipo. Kile tu ambacho ningehitaji, kaweze kuniandikia ujumbe wako, kaweze kunipigia simu yako, niambie, baba mchungaji, haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakinisumbua, haya ndiyo mambo ambayo ningehitaji ukaweze kuniombea, haya ndiyo mateso ambayo nimekuwa nikipitia. Ninaenda kuomba na wewe mahali popote ulipo, na ninaamini unaenda kumuona Mungu. Kilio chako kinaenda kufika mwisho, mateso yako yanakwenda kufika mwisho, mahangaiko yako yanakwenda kufisha mwisho katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokuinukia Mungu anakwenda kuwainua. Hautafaulu na kwenda kufanikiwa. Waliosema hautaoleka unakwenda kuoleka. Waliosema hautasimama unakwenda kusimama. Waliochafua anga yako Bwana amenituma nikaweze kuifungulisha. Na ujumbe huo unaponifikia, ninapokwenda maombi mlimani, ninapokuombea kanisani, ninaamini neema ya Bwana inaenda kufanya kazi na Bwana anaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Zaburi 41 tanzia mstari wake ambao ni wa 7, maandiko ya Bwana inaniambia, wote wanichukiao hunong'onezana juu yangu, wananiwazia mabaya ya kunidhuru. Biblia inatuambia ya kuwa wote wanaoniwazia mabaya, wote wanichukiao wakinong'onezana, wananiwazia mabaya ili wakaweze kunidhuru. Listen, kabla mambo ikaweze kuharibika, tambua kuna watu waliketi mahali wakanong'onezana na wakaanza kuwaza mabaya, wakasema ni vyema tuhakikishe mtu huyu amepoteza kazi, ni vyema tuhakikishe nyumba ya mtu huyu imeharibika, ni vyema tuhakikishe watoto wa hawa hawamsaidii, ni vyema tuhakikishe kazi ya mikono yake haitamsaidia, ni vyema tuhakikishe hakuna mahali popote atakapokwenda, ni vyema tuhakikishe hakuna mema atakayeona mbele yake, ni vyema tuhakikishe pesa zake zitaishia hospitalini, ni vyema tuhakikishe hata wairudi na mshahara nyumbani. Kabla kitu kikaweze kufanyika ama kutokea, tambua kuna watu walioketi chini wakanong'onezana, wakazungumza na wakasema ni vyema tukaweze kufanya hivi na hivi ili mtu huyu asiweze akaendelea. Huenda kuna mambo fulani walifanya juu ya maisha yako ambayo imesababisha hadi wa leo umekata tamaa, ambayo imesababisha hadi wa leo unakuwa unamwaga machozi ambayo sio yako. Bwana amenituma katika nyumba yako nije nikaweze kuomba pamoja na wewe. Huenda kuna mambo fulani waliosimamisha mbele ya maisha yako, maendeleo yamekuwa yaonekani, mafanikio yamekuwa yaonekani, hakuna chema ambayo kinaonekana. Ninaenda kuomba na wewe, Bwana anaenda kukutendea mahali popote ulipo. Niandikie ujumbe wako, niambie shida imekuwa gani, niambie mchungaji, ukiwa kanisani ukaweze kuniombea, mchungaji unapoelekea mlimani ukaweze kuniombea, kwa maana haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakinisumbua, haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakinitesa. Ninaenda kukuombea na unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia mstari wa 8, wao husema maradhi haya yatamuua. Walisema kansa itakuua, walisema pressure itakuua, walisema HIV itakuua, walisema asthma itakuua, walisema hypertension itakuua. Bwana amenituma kwa nyumba yako nisimame kama mnenaji ya kuwa hakuna maradhi ambayo yatakayekuua. Umeharibu pesa hospitalini, mabadiliko hayajaonekana. Umeharibu pesa kwa madawa, mabadiliko Ninaamini mchana wa siku ya leo unapoipata habari hii mahali ambapo ulipo, ninaamini usiku wa leo unapoipata habari hii mahali ulipo, ya kuwa Mungu anaenda kusimama mbele yako na yale ambayo amekuwa akiinua sauti na kuzungumza ili mabaya yakaweze kuonekana. Leo tunaenda kuteketeza maadui zako, hao walioketi kikao chini wakanongonezana na wakasema, wacha tukaweze kuharibu hatima ya mtu huyu, wacha tukaweze kuharibu maisha ya mtu huyu, wacha tukaweze kuharibu familia ya mtu huyu, wacha tukaweze kuharibu ndoa ya mtu huyu, wacha tukaweze kuharibu anga yake. Wakaingia kwa anga yako wakaichafua, hata maombi huwezi ukaomba, hata maombi hauamini kama inaweza ikafanya kazi. Tambua ya kuwa shida sio wewe, lakini ni walioketi chini kikao ili wakaweze kuharibu mambo haya. Tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu na anga yako inaenda kufunguka, mabadiliko yanaenda kuonekana, utukufu unakwenda kushuka, na walioketi kikao wakanongenezana mambo ya kudhuru maisha yako, Bwana anaenda kuaibisha, wanawenda kutoweka moja baada ya mwingine, na unaenda kuona mkono ya Bwana ikitenda kazi. Endelea kuniandikia ujumbe wako, endelea kunipigia simu yako, niambie yale ambayo yanakusumbua, na pia ninakualika kanisani mahali popote ulipo, njoo tuketi nawe chini, njoo tuzungumze nawe, njoo nikuambie ni nini imekuwa ikisumbua maisha yako. Ninaenda kukuombea na unakwenda kufunguliwa, baraka zako zinakwenda kushuka, muujiza wako inakwenda kushuka. Sio kawaida mtu amesoma lakini kazi hawezi akapata.
Jesus Care Church of All Nations ya kuletea ukombozi na uponyaji pamoja na mtumishi wa Mungu Brother Oliver Power Tambo.
Hiyo machozi ambayo imekuwa ikikosesha amani, Bwana anakuondolea. Hiyo kazi umetafuta umekosa, Mungu anakupatia. Hiyo promotion umekuwa ukikimbizana nayo, Bwana anakupatia.
Yawatangazia ibada ya The Lion of Judah Service kila Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 7 mchana. Mahitaji kama haya yatahudumiwa: destroying the spirit of rejection, repairing the broken hearts, breaking the curse of the soil, exposing the secrets of the dark kingdom, breaking generational curses. Ndani ya The Lion of Judah Service kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Brother Oliver Power Tambo. Nyote mwalikwa kwenye ibada hizi maalum.
Kuwasiliana na mtumishi wa Mungu au kutuma ujumbe, tumia nambari zifuatazo.
Ni 0729954525, 0729954525 au kupitia nambari hii 0726023877, 0726023877. Mwandikie mchungaji ujumbe anapopeleka majina yako mlimani ni kwa ajili ya maombezi. Jumapili usikose kwenye ibada ya spiritual check-up kuanzia majira ya saa 1:30 hadi saa 4. Ibada ya pili muujiza na unabii yake Bwana kuanzia saa 4 hadi majira ya saa 7:30.
Naenda kuomba pamoja na wewe na Bwana anaenda kukufungua. Yule Mungu aliyetuma Musa akaokoe wana wa Israeli, yeye ndiye amenituma katika nyumba yako. Naenda kukuombea my brother, my sister. Machozi umekuwa ukilia sio yako, mateso umekuwa ukipitia sio yako, mambo ambayo umekuwa ukiyaona sio yako. Amini, kuna kitu kinakwenda kufanyika, kuna baraka zinaenda kuachiliwa, neema ya Bwana inaenda kufanya kazi juu ya maisha yako. Unaenda kuona mkono wa Bwana ikifanya kazi. Endelea kunipigia simu yako. Naona simu zinaendelea kuingia, naona simu zinaendelea kuingia, naona ujumbe unanifikia. Kuna ujumbe unanifikia kutoka upande wa Rongai, Ongata Rongai. Anaambia mchungaji, niombee, ndoa yangu imekuwa na shida, inateseka sana, nahangaika. Naenda kukuombea, nitakupigia baada ya kipindi, na unaenda kuona mkono wa Mungu na adui anaenda kuondoka. Hii ni ujumbe ya pili inanifikia kutoka upande wa Ngong. Anaambia mchungaji, niombee sana, maisha yangu ilikamatwa, wazazi wangu wote walifariki wawili, na mimi kule nilienda kuoleka, sijakuwa nikipata amani. Mke wa bwana wangu amekuwa hataki kuniona hata kidogo. My sister, nipigie baada ya hii, naenda kukuombea na unaenda kuona uaminifu na neema yake Mwenyezi.
Mungu. Hii ni ujumbe nyingine nanifikia kutoka Kapsabet, ananiambia kwa mchungaji niombee, kwa maana hapa mahali tunaishi kila siku tunasikia vitu vinatembea juu. Naenda kukuombea na Mungu anaenda kukusaidia. Nasoma ujumbe wa mwisho, anatuambia Bishop, tuombee ya kuwa maisha yangu imekuwa hatarini. Unaongea na Kenywa kutoka upande wa Tetu ya kuwa mimi hakuna kitu chochote nashika katika mkono wangu, naendelea, kila kitu imekuwa kwama. Naenda kukupigia simu baada ya kipindi, naenda kuomba neno, naenda kuona mkono wa Mungu. Hii ujumbe nyingine nanifikia kutoka upande wa Meru, ananiambia mchungaji niombee sana, kwa maana huku hakuna amani ambao huonekana, familia yetu yote imetawanyika na kila mtu ameenda njia yake. Naenda kukuombea, unaenda kuona uaminifu wa Mungu. Na kisha ujumbe hizo zinapofika katika madhabahu, taenda nazo mlimani, niombe na wewe. Naamini kuna muujiza inaenda kufanyika, kuna neema inaenda kufanyika, kuna baraka zinaenda kushuka. Na pia ukiwa na nafasi, njoo kanisani tuongee na wewe, kwa maana kuna mambo mengine hatuwezi suluhisha kupitia simu yako, lakini tukiketi nawe chini katika madhabahu, mbingu inaenda kuongea na inaenda kuzungumza. Biblia ikatuambia kuwa wao hunongonezana juu ya maisha yako ili wahakikishe ya kuwa mambo yako yote yameweza kuharibika. Hebu sikiza, walinongonezana watoto wako wakusikia hadi leo hii, walinongonezana kila kitu yako ikasambaratika, familia yenu imetawanyishwa, nyumba yenu imetawanyishwa, ni kwa ajili kuna watu fulani waliohusika. Ninaenda kuomba pamoja na wewe, na ninaamini kuna kitu ambacho Bwana anakwenda kutenda juu ya maisha yako. Sio kawaida unafanya kazi, pesa zinaingia mikononi mwako na haziwezi kukusaidia. Kuna mambo masaba ambayo unahitaji nikaweze kuomba nayo katika maisha yako. Na unapoandamana nami katika kipindi hii cha ukombozi na uponyaji, mkono wa Bwana unaenda kushuka juu yako, baraka za Bwana zinaenda kushuka juu yako, na ahadi ambazo zilikuwa zitimie ambazo hazijatimia zinaenda kutimia, na mlango inaenda kufunguka. Umekuwa ukiitiwa interview hakuna moja inafanikiwa. Umekuwa ukiitiwa kazi, ukifika unapata mwingine alichukua. Sio kisirani uko nao ama sio bahati mbaya, lakini tambua kuna roho ambayo iko juu yako ambayo haitaki kuona mafanikio yote juu ya maisha yako, haitaki kuona ukistawili, haitaki kuona ukinawili, haitaki kuona ukifanya jambo lolote. Hilo ndilo ambalo limeingia katika nyumba yako moja kwa moja, nikaweze kuomba na nikaweze kuiondoa. Na kuna kitu ambacho tunaenda kuomba na wewe, kuna kitu kinakwenda kufanyika, unaenda kuona mkono ambao ni wa Bwana. Na number one, nataka nikaweze kuomba na familia ambayo imekuwa na matatizo ya barrenness, the family with barrenness. Hebu nisikize, kuna familia ambayo unapata mama alisumbuka ili akaweze kupata mimba na ili akaweze kukuzaa wewe, ilimgharimu muda na miaka mingi sana ili akaweze kukupata wewe. Wewe pia ulipozaliwa katika ile familia, the case ikawa still the same same. Pia wewe ikakugharimu muda mwingi sana, imesababisha ndoa moja nyingine mbili tatu zimekuwa zikiharibika, ili kusudi ukaweze kusustain the barrenness ikaweze kuondoka. Sasa unapata the lineage imekuwa ikisafiri kutoka kile ambacho wazazi wako walichokipitia, imekuja ikaingia kwako wewe, na pia tusipoomba itaruka iende katika watoto wako. Bwana amenituma tukaweze kuomba with each family ambayo imekuwa with the spirit of barrenness, iwe ni barrenness katika uzazi, iwe ni barrenness katika kuendelea, iwe ni barrenness katika kazi, iwe ni barrenness katika biashara, yote tunaenda kutatua, na kuna kitu kinaenda kufanyika katika maisha yako. Aidha unapata mama hakukuwa na shida, ilikuwa upande wa kuna mzee. Ukienda katika kina familia mzee uangalie, utapata kwao, ili mtu akaweze kuvunja ile roho akaweze kupenya, iligharimika mambo mengi sana. Wengine walifanya matambiko na mambo fulani, ili mradi tu akaweze kuhakikisha ya kuwa ameondoka katika hiyo lineage. Bwana anaenda kukusaidia my brother, my sister. Bwana anaenda kukusaidia. Kuna watu unasikia umemaliza miaka 10 hawajaipata watoto. Kuna watu unasikia umemaliza miaka 20 hawajaipata watoto. Si ati ya kuwa walizaliwa wakiwa tasa, no, lakini unapata back to the lineage and the family, unapata ni kitu ambacho kilianzia kule nyuma na ni kitu ambacho kimekuwa kikicirculate.
Naenda kukuombea na Bwana anaenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Na namba 2, tunaenda kuomba with the family with unprosperity, yani familia ambao hakunanga maendeleo. Ukienda nyumbani unapata shamba iko kubwa, lakini hakuna hata mtu ambaye amefaulu kujenga nyumba. Unapata wazazi waliishi maisha ya vibarua, wewe pia umekuja umeishi maisha ya vibarua. Ni ukweli umesoma diploma, degree, masters na kila kitu uko nayo, lakini the fact is unapata the struggling life ambao wazazi walipitia, ndio pia wewe unajipata unapitia vile vile. Haleluya! Ndio pia wewe unajipata unapitia mahali pale. Bwana amenituma tukaweze kuomba, and prosperity imekuwa haionekani into your family. Si ati ya kuwa haiwezi ikaonekana, lakini tambua ya kuwa kuna watu waliketi wakanongonezana, wakasema tukiacha mtoto huyu aende atafaulu, tukiacha mzee huyu aende atafaulu, tukiacha dada huyu aende atafaulu. Kwa hivyo wakaamua kufanya mambo yao ambao waliweza kufanya ili wahakikishe anga zenyu zimekamatwa, maisha yenu imekamatwa, na hakuna kizuri ambayo itakayoonekana. Pigia simu kutoka upande wa Kitengela, akaja kanisani, akaniambia, baba mchungaji, omba pamoja na mimi, kwa maana yeye amemaliza 20 years hajaipata kazi na yeye ni graduate kutoka Nairobi University. Jambo hii ikakuwa inamsumbua, ambayo imesababisha hata amekata tamaa, hawezi akapata familia, kwa maana ameona anateseka na kuhangaika. Nilipoketi naye chini baada ya kuja kanisani, nikasikiza kesi yake na habari yake, nikatambua ya kuwa kuna watu walioketi chini na wakakalia makaratasi yake ili isije ikalete faida. Na baada ya kuomba Mungu pamoja naye katika madhabahu ya Bwana, nikapanda mlimani na majina yake. Listen to me, less than 72 hours yule bwana alikuwa amefunguliwa na akapata kazi ambayo ilikuwa na salary na mshahara mzuri. Ikiwa ilimfanyikia ndugu huyu, pia wewe inaweza ikakufanyikia mahali ambapo ulipo. Leo kunipigia simu yako, endelea kuniandikia ujumbe wako, endelea kuzungumza pamoja nami. Naona ujumbe zinaendelea kuingia, naona ujumbe zinaendelea kuingia. Nasoma ujumbe mbili. Kuna ujumbe ananifikia kutoka Migori, ananiambia mchungaji, niombee sana, kwa maana hapa kwa bahari hakuna mtu ambao hufanya kazi. Yeyote anajaribu kufanya kazi, wanahakikisha wamekuroga na umekufa. My brother, hautakufa, utafanikiwa, utafanikiwa in Jesus mighty name. Ujumbe nyingine inanifikia inaniambia kuwa mchungaji, niombee sana, tuko na kesi katika shamba. Kila mara yeyote ambao ujaribu kuenda kotini, huwa unahakikisha umemfanyia jambo asiweze kuomba. Naenda kukusaidia na inaenda kurudi katika mikono yenu in Jesus name. Nasoma ujumbe wa mwisho. Hii inaniambia kuwa mchungaji, niombee sana. Ananiambia mchungaji, niombee sana, niko Eldoret, ya kuwa maisha yangu imekuwa mabaya. Niliweka biashara na all of a sudden ikaanza kushuka na sikujua ni nini kiliendelea. I'm going to pray with you na nitakwambia shida imekuwa pia. Mwisho inahuzunisha. Kuna mama ananiambia ya kuwa mchungaji, niombee ya kuwa nimekuwa nikizaa watoto wanakufa. Kila mimba ikifika miezi 4 inaharibika, ikifika miezi 4 inaharibika. Mami, naenda kuomba na wewe, nipigie simu, ni SMS majina yako, mahali ambapo ulipo. Naenda mlimani kwa ajili yako, na naamini Mungu anaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inatuambia ya kuwa wao keti chini na kunongonezana. Hebu listen, the prayer that I'm going to pray with you today inatoka katika kitabu cha Zaburi 55 kuanzia mstari wake ambao ni wa 15. Listen the prayer ambao tunaenda kuomba wale unongonezana ili maisha yako ikaweze kuharibika. Acha kifo kiwafumanie adui zangu, washuke chini kuzimu wangali hai, maana uovu wao umejaa moyoni mwao. Waliokupeleka kwa wachawi, waliochukua hatima yako, waliochukua maisha yako, tunaenda kuomba na Bwana anakwenda kukusaidia. Waliosababisha ile ulianza kujenga hiyo nyumba haukumaliza, waliosababisha uliingia kwa hiyo ndoa lakini amani haipatikani, waliosababisha biashara ukisimama haziendelee, iwe nimetumwa kwa ajili yako, machozi yako yakaweze kufika mwisho, maisha yako yakaweze kufunguliwa. Mahali ulipo mama yangu, baba yangu, sema pamoja nami, niambie yale mambo ambayo yamekuwa ikikusumbua, niambie yale mambo ambayo yamekuwa yakikukera, na ombi hii inaenda Kutumia Zaburi ya 55:15, acha kifo kiwafumanie adui zangu, washuke chini kuzimu wangali hai. Wewe unamhurumia adui yako na hana huruma na wewe. Walisababisha nyumba yako ikaharibika ukanyamaza, wamesababisha watoto wako wamekugeuka na kuita wachawi ukanyamaza. Leo hii Bwana amenituma katika nyumba yako, na ombi hii tunaenda kuomba Mungu na inaenda kutimia na kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
Jesus Care Church of All Nations ya kuletea ukombozi na uponyaji pamoja na mtumishi wa Mungu Brother Oliver Power Tambo.
Hiyo machozi ambayo imekuwa ikikosesha amani, Bwana anakuondolea. Hiyo kazi umetafuta umekosa, Mungu anakupatia. Hiyo promotion umekuwa ukikimbizana nayo, Bwana anakupatia.
Yawatangazia ibada ya The Lion of Judah Service kila Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 7 mchana. Mahitaji kama haya yatahudumiwa: destroying the spirit of rejection, repairing the broken hearts, breaking the curse of the soil, exposing the secrets of the dark kingdom, breaking generational curses. Ndani ya The Lion of Judah Service kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Brother Oliver Power Tambo. Nyote mwalikwa kwenye ibada hizi maalum.
Kuwasiliana na mtumishi wa Mungu au kutuma ujumbe, tumia nambari zifuatazo.
Ni 0729954525, 0729954525 au kupitia nambari hii 0726023877, 0726023877. Mwandikie mchungaji ujumbe anapopeleka majina yako mlimani ni kwa ajili ya maombezi. Jumapili usikose kwenye ibada ya spiritual check-up kuanzia majira ya saa 1:30 hadi saa 4. Ibada ya pili, muujiza na unabii yake Bwana, kuanzia saa 4 hadi majira ya saa 7.
And number three, listener, a family with no marriages. Hebu sikia, kuna familia ambao unapata watu waolewangi, watu hawaoangi, wanafikisha miaka 40, wanafikisha miaka fulani ambayo imeenda, ama hata kama mtu akifaulu kuoleka anaoleka akiwa amechelewa sana, na akienda hata hawezi akakaa. Ndivyo hivyo familia zingine na zako ya nyumba in the lineage walivyoishi. Kwa hiyo unapata ile shida iliyosumbua walio nyuma, ndiyo hata wewe pia imekuwa ikisumbua. Ukiangalia the whole lineage, pengine kwa kina baba ama kwa kina mama, utapata ndio baba akuja patane na mama yako, pengine walichukua muda mrefu sana ili ukaweze kupatikana, ama ndivyo wewe ukaweze kupatikana. Pengine mama ilimchukua muda mrefu sana akaweza kupatana na baba yako, hata ilifika mahali akaanza kujiuliza ni laana ama ni nini. Tambua kuna kitu ambacho kilifanyika na kuna watu ambao walikaa wakanongonezana ili kusije kukaonekana mema katika nyumba hiyo. Na ndio maana unapata some families, unapata they have no marriages. Why? Hata ukipendana na huyo mtu unapata mwezi mkamaliza miezi 6 kabla hujakosana na yeye, na mkikosana na yeye mwekangi amani na mrudianangi na yeye, sio kupenda kwake. Yeye hajui kuna kitu ambao mvuta ambayo inasema hakuna mtu atakayeweka mahusiano ama oleke. Inaenda kuomba neno, unaenda kuona neema ya Mungu na nguvu ya Bwana inaenda kuonekana. Na number 4, tunaenda kuomba Mungu leo hii, families with no progress. Kuna familia ambao hakuna progress yoyote huendelea. Unapata familia ni ya walimu, familia ni ya madaktari, ni ya watu ambao wamesoma, ni ya watu ambao wako sawa, lakini hakuna kitu kizuri ambao huonekana mbele yao. Hata yule mtu ukipatana naye barabarani anaweza kukuambia nisaidie, ukashindwa kumuelewa. Naweza kuwa unapitia katika mambo hayo, naenda kukuombea na Mungu anakwenda kukusaidia. Naenda kukuombea, unaenda kuona baraka za Mungu. Hebu sikia kisa cha mzee huyo aliyenitembelea kanisani kutoka upande wa Nakuru. Akawa ananiambia, baba mchungaji, unapokwenda mlimani niombee sana, kwa maana yeye maisha yake yameharibika, mambo yake yamekuwa mabaya, hakuna kichote kinaendelea. Yeye pesa ni ukweli anapata, akimaliza wiki yeye hukuwa na kama 200,000, lakini hajui huwa zinakwenda wapi. Amejaribu akaweze kujenga nyumba nyumbani, lakini pia imeshindikana. Amekuwa ikimkula katika Mawazo yake hajui afanye namna gani, aende wapi. Baada ya kuingia katika laini ya kinabii, ndipo Roho wa Bwana akawa ananifunulia mambo yake, ananiambia kuwa mzee huyu pesa hii haiwezi ikamsaidia, kwa maana hata katika familia yao ni watu waliozoea kushika hela, pesa mikubwa, lakini hakuna hata mmoja aliyejisaidia, hakuna hata mmoja aliyefanya kizuri kinachoonekana. Baada ya kuomba na mzee huyu, Mungu alishuka akaondoa kila altar ambayo ilikuwa inanena kinyume na yeye, na baraka zikapenya, akamuona Mungu. Juzi amenipigia simu akiniambia, mchungaji, Mungu akubariki, takuja hadi kanisani kushuhudia mema ya Mungu, kwa maana alimuona Bwana. Inaweza ikatendeka kwako mahali popote ulipo, inaweza ikatendeka kwako ukimwamini Mungu, inaweza ikatendeka kwako ukifungua moyo wako, uniambie, baba mchungaji, nahitaji ukaweze kuniombea, hii maisha ninaishi siyo yangu, ninahitaji unapoelekea mlimani uniombee, ili ombi hiyo ikaweze kutimia. Acha kifo kikafuate adui zangu, washuke chini kuzimu wangali hai. Ukiona Daudi alikuwa anaomba maombi haya, ni yale ambayo adui zake walikuwa wamefanya. Sitaruhusu adui zako wakumalize, sitaruhusu adui zako wamalize ndoa yako, sitaruhusu adui zako wamalize biashara yako, sitaruhusu adui zako wamalize huduma yako, sitaruhusu adui zako wamalize hatima yako. Unaenda kuona mkono wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Simu inaendelea kuingia, naona ujumbe unaendelea kuingia. Takuombea, Mungu atakusaidia. Ili ujumbe inanifikia, ananiambia anaitwa Roda kutoka Thika. Ananiambia mchungaji, niombee sana, na Jumapili hii nitakuja kanisani, kwa maana mambo niko nayo siwezi nikazungumza nawe hewani. Mungu akubariki na kuongojea, njoo taomba na wewe na utaona mkono wa Mungu. Ujumbe wa pili unaniambia kuwa mchungaji, niombee sana. Ananiambia anaitwa Morioki, ako Thika pia. Ananiambia apostle, niombee, baba mchungaji, niombee unapofika mlimani. Ehe, kwa maana yeye ndoto mbaya zimekuwa zikimsumbua, hapati kazi, nyumba imefungwa, yani watu wanamkataa, roho ya rejection na roho ya umaskini. Naenda kuomba na wewe, njoo kanisani, nitakupigia simu baada ya kipindi hii, na unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasoma ujumbe wa mwisho. Huyu ananiambia anaitwa Robert, ananiambia pastor, I'm from Nairobi, Kayole. Pastor, niombee sana, shida ni mingi na challenges, sina amani. Oh, sina amani, sina gari, kuchekwa na marafiki, madeni, kudharauliwa, maroho ya kukataliwa, na nyumbani pia alikataliwa, familia ilitawanyika. Robert, mahali huko sio mbali, unaweza ukakuja hapa katika madhabahu, nitakuombea, na pia ninapokwenda katika maombi nitakukumbuka, na kuna mlango inaenda kufika juu yako. Kuna roho fulani imekuwa ikiinuka juu yako, naenda kuomba na wewe, unaenda kuomba uaminifu wa Mungu. Number 5, tunaenda kuomba with the family full of sicknesses. Kuna familia ambazo huishi kwa magonjwa, hakuna mtu anajua furaha ni nini. Unapata pengine huyu alikuwa na saratani, huyu mwingine alikuwa na pressure, huyu mwingine alikuwa na growth, huyu mwingine, yani kuna familia ambao huishi katika magonjwa. Sasa unapata kila mara inaposhtuka katika jamii ile, ni pesa hutumika tu, lakini hakuna mabadiliko ambao huonekana. Huenda ni wewe nazungumza juu ya familia yako, nimetumwa ni kwa ajili yako nikuombee. Usikaushe moyo wako, naweza nikakusaidia. Unaweza ukanidharau leo hii, lakini mwishowe nikageuka kuwa msaada katika maisha yako na katika nyumba yako. Naenda kuwaombea, roho ya magonjwa inakwenda kuondoka. Mungu akubariki, akuonekanie na akaweze kupigania. Nimekuwa baba mchungaji Oliver Tambo kutoka kanisa la Jesus Care Church of All Nations. Naamini umebarikiwa na yale ambayo Bwana ameatia ndani ya kinywa changu. Kabla nitoke katika runinga hii, naongoja simu yako, naongoja ujumbe wako, na Jumapili na kualika kanisani. Njoo tu mahali popote ulipo, njoo nikusaidie, njoo nikufungue, njoo nikushike.
Mkono na unaenda kuona uaminifu wa Mungu. Nilikwambia kuwa nikikanyaga pepo kushoto, nikanyaga chini kulia, mapepo yakisikia sauti hii yanatawanyika, wachawi na waganga wakisikia sauti hii wanatetemeka, kwa maana upako nilio nao ni wa kifalme. Bwana amenijalia neema hii nikusaidie. Nipigie simu yako, niandikie ujumbe wako, niambie yale ambayo yanakusumbua, niombe pamoja na wewe. Wacha nikaweze kukuombea mahali ulipo. Uko pale nyumbani, ungehitaji kumpokea Bwana au Mwokozi wa maisha yako, weka tu mkono wako nikaweze kukuombea. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nimekuja mbele zako, nisamehe kila dhambi, nisamehe kila kosa, niokoe maovu dunia. Andika majina yangu kwa kitabu ya uzima, vuta majina yangu kwa kitabu ya shida, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amini Mungu ametenda na umekombolewa na umeokolewa. Wewe uko na magonjwa, uko na mambo fulani, ninaenda kuomba na wewe. Elekeza mkono wako katika runinga yako nikaombe na wewe. Wewe kazi ya upate, visirani zinakufuata, mambo mabaya, naenda kukuombea ukiamini na mimi, na kuna kitu kinafanyika. The Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa niliyoanza naye katika kipindi hii, sasa hivi nimekamilisha. Bwana, ukamuonekanie, ukamtendee, ukamuondoe katika mambo mabaya. Anaponiandikia ujumbe wake, nikiomba pamoja naye, na Mungu ukamtendee yaliyo mema na mazuri. Doa kila laini ya adui mbele yake Jehova, inafungua milango waliofungwa, inaachilia uponyaji juu yake, inaachilia mafanikio juu yake, inaachilia maendeleo juu yake. In Jesus mighty name ninaomba na hata kuamini. Mungu akubariki, akuonekanie na akaweze kutendea. May the peace of God be with you. Shalom, shalom, shalom. Na amani ya Mungu iwe pamoja nawe.